Haya, tunaanza moja kwa moja kipindi chetu, tunazungumza juu ya uongozi na hali ya siasa nchini Tanzania. Kuna maneno mawili hapa, uongozi, huku kuna siasa. Tuzungumze pamoja. Nadhani si vibaya wakaanza kutambua tunaposema uongozi ni nini, tunaposema siasa ni nini, na kwa nini kuna siasa na kuna uongozi na nini kikubwa tutakizungumza. Karibu.
Asante sana. Kwanza niwashukuru Channel 10 kwa kunialika na nishukuru TV imekuwa ikihabarisha na kuwafanya Watanzania wawe wanajua kitu gani kinaendelea katika nchi yao.
Ndiyo.
Lakini nikirudi kwenye swali lako ambalo umeniuliza juu ya uongozi alafu na siasa, kimsingi kama mtu ni mtafiti, kama mtu ni mdadisi, principles za uongozi zinabaki kuwa zile zile.
Ndiyo.
Whether ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, principles za uongozi ni zile zile. Kuna tofauti kati ya uongozi na utawala, lakini kiongozi ni yule anayeonyesha njia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tukirudi kwenye mada yetu, hali ya kisiasa na uongozi, ni lazima turudi nyuma kwenye historia kidogo. Tumetoka wapi, tunaenda wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, taifa lolote huwa linakuwa.
Ndiyo.
Tunategemea taifa likue kifikra, taifa likue kimtazamo kwa maana nyingine, taifa likue kiuchumi, na taifa likue kidemokrasia, taifa likue kiuongozi. Kama ukirudi kwenye historia, zamani watu walikuwa wanafanyiwa biashara, kulikuwa na utumwa, walikuwa wanauzwa watu, watu walitumika kama property. Lakini hayo mambo kwa sababu dunia imekuwa civilized, yani imekuwa ina ustaarabu umekuwa ukiongezeka, watu hawajatumiwa tena kama vitu. Kwa hiyo mambo kama haya katika kila taifa lolote, haya mambo yanatakiwa yawe yanakuwa kutoka kwenye hali ya udhaifu, hali ambayo ni ya hovyo, kwamba tunaenda kwenye ubora. Kama uchumi watu kipato kilikuwa chini, tunataka watu uchumi upande. Kama uongozi ulikuwa ule wa mabavu, wa kuonea watu, wa kutaka ule wa kidikteta wa zamani, ule wa kifalme ambao mfalme, bado kuna nchi zingine zina wafalme, lakini wafalme wa sasa sio kama wale wa zamani, mtu anaweza kafa wakamzika naye. Hii hali yote sasa inaondoka. Tumeenda kwenye era au kwenye zama ambazo kila mtu ana mchango katika taifa. Tunakuwa na viongozi, lakini kila mtu ana mchango katika taifa. Kwa hizo ndio nyakati zilipo ambazo tunategemea na taifa letu lipande hizo hatua, hatutegemei lirudi kinyume nyume, kwa sababu haya mambo katika historia yameprove kwamba uongozi kwa mfano wa one man show, yani wa mtu mmoja peke yake, hauwezi kufanya kazi tena katika karne za sasa hivi.
Haya, nakushukuru kwa utangulizi huo. Sasa tunazungumzia hali ya kisiasa nchini Tanzania. Mtazamo wako wewe unaona vipi sasa inapokwenda?
Kimsingi labda niseme tu kwamba katika historia ya nchi hii toka tumeanza mfumo wa vyama vingi, hatujawahi kuwa na hali ya kisiasa kama tulionayo sasa.
Una maana gani unaposema?
Nina maana kwamba katika siasa za mfumo wa vyama vingi toka tumeanza 92, hali ya kisiasa Tanzania imekuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana toka tumeanza mfumo wa vyama vingi. Tulikuwa kama nilivyosema tunatakiwa to grow, yani tuwe tunakwenda mbele. Freedom of expression, watu wawe wana uhuru wa kuzungumza, na watu wanapokuwa na uhuru wa kuzungumza si maana yake kwamba wanabeza viongozi waliopo madarakani, ni maana yake kwamba wanawa strengthen ili waamke. Unapokuwa na upinzani kwa mfano wenye nguvu, unaifanya serikali iwe na nguvu kwa sababu unafanya iamke. Ukiwa na waziri kivuli mwenye weledi anayemchangamsha waziri husika, inamfanya yule asilale aweze kufanya kazi kubwa zaidi kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo katika kipindi hiki kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa katika fikra zao kwamba mfumo wa vyama vingi au demokrasia inakwamisha maendeleo. Sasa imani kama hiyo ni imani ambayo inapingana kabisa na kanuni, kwa sababu panapokuwa na demokrasia ya kweli kunasababisha viongozi wawajibike. Kama nilivyosema, mifumo mingine hii tumeshaijaribisha huko nyuma, imeshindwa kufanya kazi. Sasa panapokuwa na demokrasia ya kweli, kunakuwa na uhuru wa mawazo, watu wanachangia, wanawafanya viongozi wao wako accountable kwa wananchi. Demokrasia, uchumi unapanuka kwa sababu watu hawalali, hawajisahau. Kwa hiyo niseme tu katika historia ya nchi kumekuwa na hali ngumu sana ambako watu wananyimwa uhuru wa kuzungumza. Kwa mfano mikutano ya kisiasa imezuiwa, bunge limetekwa. Labda nitumie lugha ya Kizungu, the people's house has been conquered by the state. Yani bunge limetekwa na serikali. Nasema hivi kwa ujasiri kwa sababu ni mbunge. Limetekwa na serikali, kwa hiyo bunge linakuwa halina maamuzi. Na kabla sienda mbele, kwa nini katiba zimewekwa duniani?
Kwa nini katiba zimewekwa kwenye makanisa? Kwa nini katiba zimewekwa kwenye nchi, kwenye vyama vya siasa? Ziliwekwa katiba kwa sababu mtu mmoja yeyote, hata wewe hapa Albert, ukipewa madaraka ambayo hayana uangalizi, ambayo hamna mtu anaweza kukuuliza, unaweza ukawa corrupt, ukaharibiwa, kwa sababu madaraka yanalevya. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka kufanya kama unavyotaka. Sasa wahenga, kama nilivyosema, dunia inakuwa. Haya mambo wamepitia hizi aina mbalimbali za uongozi. Sitaki twende sana kwenye somo pana mpaka yanatokea, kwa mfano mapinduzi ya Ufaransa, Ulaya, mapinduzi yalikoenda duniani kote, mapinduzi yalitokea, hizi aina zote za ufalme wa kiimla, amini utawala wa kiimla, ufalme, udikteta, hizi zote zikaprove kwamba haiwezekani, na ndio maana wakaweka katiba kwamba mtu yeyote anapokuwa kwenye madaraka lazima kuwe na check and balance, yani kuwe na ulinganifu kwamba huyu asije akazidi kupita kiasi, kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano Tanzania hii ni ya sisi sote. Sasa hizi katiba zimewekwa kusudi zimewekwa katiba, ndio maana kuna bunge, kwenye katiba imewekwa kuna serikali executive, alafu kuna mahakama, kwamba hivi vitu vyote hawezi kufanya mtu mmoja, kwa sababu akifanya mtu mmoja atafanya kwa uwezo wa akili yake ambayo ina mipaka, kwa sababu akili yangu mimi Peter Msigwa ina mipaka, haiwezi kujua kila kitu. Akili yako wewe Albert ina mipaka, akili ya Chadema ina mipaka, akili ya CCM ina mipaka, haiwezi kujua kila kitu. Sasa kunakuwa na check and balance, mmoja anamsimamia mwingine, si kwa sababu anataka kukukwamisha usifanye kazi.
Naomba nisaidie sehemu moja.
Yeah.
Katika mazungumzo kwa awali umezungumza kwamba mikutano ya siasa haipo, imezuiliwa.
Yes. Yes.
Lakini kimsingi mimi naamini wewe binafsi kama mbunge ukitaka kuongea na wapiga kura, kwa maana watu wa Iringa mjini, kwa wakati wote unapata nafasi ya kuzungumza. Maana kwamba unaweza kuzungumza pale. Hii ni kwamba tufanye kazi kutokana na wapi tulipochaguliwa ama tulipopewa nafasi ya kutenda, kwamba sio wewe tena utoke uende ukafanye mkutano Songea wakati waliokuchagua wako Iringa. Tunategemea tusikie unawazungumzia na unawakilisha vizuri watu wa Iringa mjini. Huu ni nafasi ya kuzungumza ya kisiasa. Labda unazungumza vipi katika hili?
Hii nafasi yangu ya kuzungumza kisiasa au vyama vya siasa kufanya mikutano sio fadhila za mtu yoyote, ni takwa la kikatiba, ni takwa la kisheria. Yaani hatuhitaji kumpigia mtu magoti ili nifanye mikutano ya kisiasa. Mimi kwa mfano ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa maana moja mimi ni mwenezi wa chama. Kwa hiyo ninapoeneza chama siko limited kukieneza chama Iringa mjini, kwa sababu hiki chama, yani hili ni takwa la kisheria. Hatuhitaji kumpigia mtu magoti ili atupe nafasi hiyo. Ndio makosa yanapoanza kwamba mtu mmoja anaweza kaamka asubuhi akasema sasa hamtakii kufanya kitu fulani, lakini katiba inatupa haki hiyo. Kwa hiyo sihitaji kuomba. Kwa hiyo unaponiambia kwamba nifanye tu Iringa, unanilimit kwenye eneo la ubunge, lakini hata katika eneo la ubunge mimi sio mbunge wa Iringa tu, mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana bendera yangu mimi napeperusha Tanzania nzima isipokuwa Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar. Kwa maana kwamba nikipita popote Watanzania wajue kwamba kuna mbunge anapita hapa. Kwa hiyo mimi sio mbunge wa Iringa tu. Kweli mimi ni mbunge wa Iringa, lakini ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaamua maamuzi sio ya Iringa tu, tunaamua maamuzi makubwa ya nchi. Kwa hiyo unaponinyima ile haki yangu ya msingi ya kikatiba, tayari hapo kunakuwa na ukakasi. Sasa.